Haya, mpenzi subscriber, natumai mko poa, mko fresh mahali popote mlipo. Mimi niko salama, niko salama alhamdulillah. Mahela na Juma, asanteni sana kwa ujumbe wenyu ya kunitakia nafuu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aongezee maisha marefu, afungulie mlango wa riziki na afya na manufaa, na wale wengine wote ambao kwamba wameniombea dua ya kheri ili nipate nafuu. Mimi shida yangu ya afya hii imetokana na kupigwa na polisi Kenya. Kupigwa na polisi Kenya miaka 10 iliyopita. Pigwa na nikaumizwa, nauguza majeraha. Yeah. Lakini inshallah mambo yatakwenda poa inshallah. Asanteni mpenzi subscriber. Wajua, baada ya hiyo vita vya Israel na Iran iliyochukua siku 12, baada ya hiyo vita kuisha, ama baada ya hiyo vita kusimamishwa, ama baada ya hiyo vita kusitishwa, vita kati ya Iran na Israel na Marekani. Kumbuka Iran ni nchi moja, ilikuwa ikipigana na nchi mbili, nchi ya Marekani na nchi ya Israel, nchi ya Marekani na nchi ya Israel. Na nilikuwa nimewaambia Marekani ni Mwisraeli na Mwisraeli ni Marekani. Kwa hivyo wote ni mandugu. Kwa English, wa lugha ya Kiingereza tunasema conjoined twins. A friend in need is a friend indeed. Eh? Kwa sababu kuna msemo ya Waswahili ama wahenga wanasema undugu ni kufaana si kufanana. Lakini hao Mwisraeli na Marekani wanafanana na wanafaana pamoja. Kwa hiyo wanasaidiana kwa lolote lile. Mpenzi subscriber, nchi zile ziko Uarabuni ambayo imezunguka Israel, Marekani zimeweka hiyo nchi na Israeli wameiweka hizo nchi katika mfuko yao, kwa sababu mimi huwa nasema Waisraeli ndio wana control, ndio wako na nguvu Marekani. Wengi raia wa asili ya Kiisraeli ama ya Kiyahudi, wengi wao ndio viongozi kule Marekani, wengi wao ndio matajiri, wengi wao ndio wanasimamia uchumi wa Marekani, mbali na zile uchumi tumesema nchi za Kiarabu. Kwa hivyo ukiangalia teknolojia, ukiangalia mambo ya uhandisi engineering, uangalie mambo ya kiusalama na kibiashara Marekani, ukichunguza kwa ndani sana utakuta ni Waisraeli ama Wayahudi ndio wako Marekani. Wayahudi ndio wanasimamia uchumi wa Uingereza, wanasimamia nchi za Magharibi. Kwa hiyo hao raia ama wananchi, baadhi ya wale ambao wako na ushawishi mkuu, wako na uraia wa nchi mbili. Utakuta wako na uraia wa Marekani na vile vile wako na uraia wa Israeli. Na hao wengi wao ndo wao wale unasikia wanaitwa walowezi, yani settlers. Wanakaa kwa sehemu ambao kwamba Wapalestina walifurushwa kule Israeli. Sasa hiyo vita kati ya Iran na Israeli, kwa sababu Iran haitaki kuongozwa, haitaki kusimamiwa, haitaki kusurutishwa. Wao wanafanya mambo yao kivyao. Wameshajua, wameangalia hapa hivi tukisema tunawategemea hawa tutafunga mikono yetu. Nchi za Kiarabu, viongozi wa wafalme wote wanafanya biashara. Nchi za Ulaya, ukiona mali zote wameiwekeza katika nchi za Marekani na nchi za Ulaya. Kwa hivyo pesa zao na mali yao yote yako kule. Sasa ni rahisi sana wao kufungiwa, kutishwa ya kwamba mkituchezea tutafunga mali yenu, sisi ndio tuna mali yenu, sisi ndio tunawapatia usalama, sisi ndio tunawafanyia kila kitu. Kwa hivyo utakuta zile kambi zote amba kwamba ziko za nchi za Magharibi na Marekani ziko kule katika mashariki ya Ghuba, mashariki ya Kati. Hizo kambi ni kuchunga masilahi ya Marekani na masilahi ya Wayahudi. Ndio unaona kama vile nilivyosema, kukitokea vita kati ya Iran na Israeli na Mayahudi, utakuta mara moja Marekani inatumia nchi za Kiarabu ama nchi za Waarabu kuilinda Israel kwa lolote vile. Sasa Muiran alipigwa na Muiran akapiga. Si rahisi Muyahudi ama Muisraeli kupigwa hivi hivi, kwa sababu kama vile wanajigamba wanasema wa kwamba hakuna nchi ambayo kwamba ina nguvu Mashariki ya Kati kijeshi, au dunia mzima baada ya Marekani na Israeli. Ushaona? Sasa na vita vikipiganwa, wao huchukua siku 2, 3, 6, au 3, 4, 5, 6, kama vita vya Arabu na Israeli ya hapo mbeleni, hapo zamani ilichukua siku 6. Alafu Arabu akasalim amri. Alafu Israeli ikateka maeneo mengi ya Waarabu ambao wanakalia mpaka sasa, isipokuwa Sinai kule Misri ilirudishwa, ndio mkataba wa amani ikaweka kati ya Israel na Misri na Marekani. Kwa hivyo Misri mpaka leo anapokea hela na usaidizi ya kijeshi ili kuweka amani na Israel ama Wayahudi. Sasa hiyo vita ilichukua siku 6. Waarabu nchi karibu 6 zilikuwa zimepigwa na nchi moja. Na ujue kwamba Muisraeli alisaidiwa na Ufaransa na nchi za Magharibi wakati wa vita hivyo. Sasa hapa hivi kuna huyu Muiran kwa dunia ya sasa. Muiran alipopigwa akajibisha, akajitetea. Ukawa wanapigana kati ya Israel na Muiran. Nipige nikupige, nigote nikugote, nichape nikuchape, nikomoe nikukomoe. Ukaona sehemu mbalimbali ya Israel, sehemu Ramon, kambi ya Ramon, alafu Weizmann Institute of Science and Technology muhimu zaidi hiyo ni hizo na masehemu zile ambapo kwamba nyeti, Muiran alifaulu na akaweza kuipiga. Na Iran pia na akapigwa, sehemu zake za nyuklia zikapigwa ikasambaratishwa. Ingawaje wa Iran wanasema haijamalizwa bado iko. Sasa hivi tangu hiyo vita viishe, manake tayari Muiran alikuwa hiyo vita ilikuwa imejivuta na Marekani Akaona hii vita vitaendelea sana na Muisraeli atalemewa. Kwa hivyo Marekani akaomba, tafadhali Muiran, hebu tusimamishe hii vita kwanza. Ndio vita ikasimamishwa siku 12. Lakini licha hiyo vita kusitishwa, bado Marekani na kupitia Umoja wa Mataifa wamesema kwamba na nchi za magharibi kusema kwamba Iran bado ina silaha ya nuclear. Kwa hivyo kama hawawezi nini, basi tuwekea vikwazo vya kiuchumi, kama hawawezi kuviharibu, tuwekea vikwazo vya kiuchumi. Kwa hivyo nchi za magharibi kupitia Marekani na nchi za magharibi kule Umoja wa Mataifa ikaiwekea Iran vikwazo kali za kiuchumi. Sasa basi, tangu baada ile vita vya Israel ama Myahudi na Iran na Marekani, Iran imejua udhaifu ya Israel na Iran imejua udhaifu wake pia, kwamba mimi licha ya kwamba mimi nilimpiga Muisraeli, nimelemewa kiasi kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Sasa Muiran alianza msafara ya kujiandaa na kujirekebisha mahali ama makosa ile alifanya. Nilikuwa na upungufu kadhaa, nilikuwa na shida kadhaa. Hii vita nimeona uzuri ilikuwa pande huu na ubaya imekuwa hivi na hivi na hivi. Sasa ameanza kujihami. Muiran ameanza kujihami na kujitengeza na kujitayarisha, manake Israel na Marekani na nchi za magharibi wameapa kuimaliza Iran, kuichapa Iran. Kwa hivyo kuna uwezekano, kuna fununi ya kwamba baada ya vita vya Hamas na Israel na Wapalestina kuisha, kumalizwa haraka haraka, ndio unaona Marekani wanaimaliza haraka haraka. Kuna uwezekano ya kwamba vita ikazuka kati ya Israel na Iran mara ya pili. Kuna uwezekano mkubwa, kuna wasiwasi mkubwa kwa sababu sasa tangu juzi tu Umoja wa Mataifa ilipowekea Iran vikwazo vya kiuchumi, Israel imeona hiyo ndio fursa sasa ya kufanya nini? Ya kwenda kumpiga Muiran na kummaliza kabisa. Muiran naye pia kule kwa upande wake amejihami kabisa, amesema thubutu. Ukikuja sisi tutakukomoa na tutakuondoa katika nini. Muiran anasaidia, ulinzi wake inaimarishwa sana na China. Ndege za mizigo za shehena za China na ya Urusi zinapaa na kutua kule Teheran, zinapaa na kutua. Kwa wadadisi wa masuala ya kivita wanasema kwamba hizo ndege kubwa zimeleta shehena, zimeleta cargo. Kwa hivyo serikali ya China, nchi ya China na Urusi na Korea na India na nchi zingine na Pakistan wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba Irani imejihami vilivyo. Hivi sasa Urusi walisema wataenda wataitengeza, watairekebisha zile sehemu ambapo kwamba zilikuwa zimepigwa kule Iran. Kwa hivyo kuna wasiwasi mkuu kabisa ya kwamba yenda vita baada ya vita vya Mashariki ya Kati kuisha, ya Israel na Palestina kuisha, basi iende ikawa kuna vita kati ya Israel tena raundi ya pili na Iran. Mpenzi subscriber, wasemaje? Mimi ni The One Man Army TV. Nams.